Na hapo ndo tujue au tujifunze vitu vikubwa sana juu ya rafiki zetu, ndugu zetu, majirani zetu, kile kilichowapata. Na tunapewa tahadhari sisi wa Tanzania kwamba tunapewa kama maono sasa, angalieni jirani zenu wakoje. Sasa na sisi Mungu ametupa tahadhari, lakini sisi tunachukulia ile tahadhari kama maumivu ya kwetu, hatuangalii sisi. Sasa Tanzania, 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 tunahitajika tuingie magotini pa Bwana, tumwombe Mungu. Sisi sio kwamba ni wema sana, sio kwamba sisi Mungu hatumkosei, tunamkosea, lakini ni rehema za Mungu tu anaendelea kutupigania sisi Tanzania. Sasa hapa tumepewa funzo kubwa sana kwa ndugu zetu, jirani zetu, rafiki zetu pale Kenya, kile kilichowatokea, lakini ni namna ya kujifunza sisi sasa tufanyeje? Tufanyeje? Hebu acha nisome kwa haraka haraka kitabu cha Zaburi na 100 mstari wa kwanza. Biblia inasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kumshukuru. Tuingie malangoni, Tanzania tunaonywa, tuingie malangoni kwake kwa kumshukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwenye rehema zake ni mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Hapa tunaambiwa tuingie hemani mwa Bwana tukamshukuru Mungu. Hiki kilichotokea kwa wenzetu ni funzo kubwa sana. Inabidi tuingie magotini tumshukuru Mungu kuwa halijatokea kwetu, lakini pia tuwaombee wenzetu ambao ni jirani zetu, ni ndugu zetu. Sasa wewe Mkenya unayenisikiliza hapo, naomba nikusomee hii mistari, nami nitakubariki, itakufariji pale ulipokuwa umekata tamaa. Zaburi ile ya 102 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, nitasoma mistari michache tu. Biblia inasema, E Bwana, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie. Usinifiche uso wako siku za shida yangu. Hapa Wakenya mnaambiwa siku ya shida yenu unitegee sikio lako, siku niitapo unijibu upesi. Maana siku zangu zinatoweka kama moshi, na mifupa yangu inateketea kama kinga. Moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka, nami ninasahau kula chakula changu. Hapo pia unaweza ukaendelea, lakini hii mistari nimeiweka kama faraja kwa Wakenya, kama tumaini jipya kwa Wakenya. Nawapenda sana, tunawapenda pia Watanzania, tunawapenda sana wenzetu wa Kenya. Mungu awabariki sana. Onyo kwa Tanzania, onyo kwa Tanzania, onyo kwa Tanzania. Uovu tuwache, tuingie malangoni pa Bwana, tumshukuru Mungu na tutafute uso wake, tutafute uso wa Mungu kila kukicha. Elewa sisi Tanzania sio wema sana. Elewa sisi Tanzania sio kwamba tuna akili sana. Elewa kuwa Tanzania sio kwamba hatuna mapungufu. Mapungufu yapo mengi sana, lakini hatujawahi kuandamana. Angalia wenzetu kule wanaandamana. Sisi ni nani? Ni nani? Ni nani? Tumefanya jambo gani kwa Mungu ambalo Mungu limempa sifa kubwa? Hakuna, bali kila kukicha uovu Tanzania tunafanya. Sasa tumepewa onyo, onyo, onyo. Hii Ni onyo limetokea kwa wenzetu, lakini sisi tulichukulie kama onyo. Sasa wewe Mtanzania, lia na kilio hiki, lia na wenzako, wafariji wenzako, lakini unapowafariji wenzako, elewa kuwa Tanzania inakuhitaji uiokoe wewe. Mungu akubariki sana. Naitwa Benjamin Mahega. Asanteni sana, poleni sana kwa Wakenya, lakini pia Tanzania, ingieni magotini, mshukuru Mungu. Amen.